Naitwa Pastor Charles Kabigumila. Sentensi nne za kukimbia ili uweze kuushinda uzinzi. Ziko misemo huko mitaani ambazo watu wanasema kuhusu zinaa, na leo nimekuletea sentensi nne ambazo ni za uongo, ambazo ukizisikiliza unaweza ukawa muhanga wa uzinzi na uasherati. Sentensi ya kwanza ni hii, inaitwa uzinzi ni starehe. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema uzinzi ni starehe, wengine wanasema uzinzi ni kufanya mapenzi, wengine wanasema seksi ni mtu kuenjoy maisha, ni kula raha. Lakini leo nataka nikuonyeshe kwamba hii sentensi imeleta changamoto kubwa kwa watu wengi, na hii sentensi imeweza kuwafanya watu wengi sana wakakaa kwenye uzinzi na uasherati. Uzinzi sio starehe, uzinzi ni karaha. Yusufu anasema nifanyeje ubaya huu mkubwa nikamkose Mungu? Maana yake kila unapofanya uzinzi umefanya ubaya mkubwa. Lakini sentensi nyingine ya pili ni kwamba watu wanasema uzinzi ni kama dhambi zingine, inalingana tu na dhambi zingine. Kwa hiyo mtu anazini akijua kwamba uzinzi ni kama dhambi zingine, ni kama vile kusema uongo, ni kama vile kuiba. Kwa hiyo hawezi kuitofautisha na dhambi zingine. Lakini ni sawa, uzinzi ni kama dhambi zingine, maana yake kila anayefanya uzinzi, anayesema uongo, wote wamefanya dhambi. Lakini uzinzi ni dhambi yenye madhara makubwa sana. Kila dhambi ambayo mtu anaifanya ni nje ya mwili wake, lakini yeye anayefanya zinaa anafanya juu ya mwili wake mwenyewe. Ndiyo maana dhambi ya zinaa ina madhara makubwa katika mwili. Leo hii ukizini, sio tu kwamba unatenda dhambi, lakini pia inawezekana ukapata maambukizi ya zinaa kama kaswende, gonolea, HIV. Kuna watu ambao wamefanya zinaa na leo hii ni wahanga wa magonjwa makubwa sana. Lakini pia inaleta madhara kwenye nafsi ya mtu. Anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, manake zinaa inaangamiza nafsi ya mtu. Lakini pia wengine wanasema seksi ni ishara ya upendo. Wako watu wanasema seksi ni ishara ya upendo. Hii ni sentensi ambayo ni mbaya sana. Seksi sio ishara ya upendo. Kuna watu wako kwenye mahusiano na wamekubaliana kufanya tendo la ndoa kwa sababu wana show love. Yaani mtu mwanaume anamwambia binti kwamba nimekaa na wewe muda mrefu, nadhani unaniamini, na kama unaniamini basi kubali kunipa penzi lako, kubali tulale pamoja, kubali tufanye mapenzi. Kwa hiyo anaweka seksi kama kigezo cha kuonyesha kwamba anampenda mtu, lakini huu ni uongo mkubwa. Sex sio ishara ya upendo, na ndiyo maana linaitwa tendo la ndoa. Tendo la ndoa linafanywa ndani ya ndoa, sio nje ya ndoa. Na kumbuka, kadri unavyoingia kwenye tendo la ndoa kabla ya ndoa, unaingia kwenye maagano mengi sana. Kuna maagano ya majini mahaba. Kuna watu leo hii kwa sababu ya majini mahaba hawajaingia kwenye ndoa zao, kwa sababu kuna maagano yanayowafunga wasiingie kwenye ndoa zao. Kwa hiyo wewe binti ambaye kijana anakwambia hataki kuuziwa mbuzi kwenye gunia, usidanganyike. Wewe sio mbuzi ambaye unaweza ukauzwa ndani ya gunia. Lazima mtu awe na imani na wewe. Lazima muingie kwenye ndoa ndio muanze kushiriki tendo la ndoa. Asiyeweza kuvumilia mchakato mfupi tu huu wa kuingia kwenye ndoa, huyo hawezi akawa mwaminifu itakapofikia swala la ndoa. Usimwamini mtu ambaye ameshindwa kukupenda kwa sababu haujampa tendo la ndoa kabla ya ndoa. Uzinzi sio ishara ya upendo, kwa sababu imeandikwa kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 ule mstari wa 23 kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Yoyote ambaye anafanya dhambi hasa za zinaa ana mshahara ambao mwisho wa siku atalipwa mshahara wake unaitwa mauti. Kwa hiyo seksi sio ishara ya upendo, seksi ni ishara ya umauti, na hasa itakapofanyika nje ya ndoa. Okay, sentensi nyingine ya nne, watu wanasema hakuna asiyefanya seksi. Hakuna asiyefanya seksi. Huu ni uongo mkubwa sana. Watu wanaposema hakuna asiyefanya seksi, wanahalalisha kwamba kila mtu ni lazima afanye seksi. Wanaweka kwamba seksi ni hitaji la muhimu kwenye maisha ya mtu, kitu ambacho sio kweli. Seksi sio hitaji la muhimu kwenye maisha ya mtu, na ndio maana unaweza ukaishi bila kufanya seksi.
Unapoingia kwenye ndoa, kuna wakati wa ujauzito, ni lazima uepuke tendo la ndoa na mke wako. Kuna nyakati ambazo huwezi kufanya hiki kitendo na mke wako. Kuna nyakati ambazo mke unakuwa mbali na mke wako. Kwa lazima ujifunze kushinda tamaa za mwili kabla ya kuingia kwenye ndoa yako. Na ndio maana Zaburi 16 ule mstari wa 3 anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na hao ndio ninaopendezwa nao. Maanake kuna watakatifu wako duniani. Kuna watu ambao wamejilinda na zinaa. Kuna watu waliojilinda na uzinzi. Kwa hiyo wewe unayesema kwamba hakuna ambaye hafanyi hichi kitendo, unajidanganya mwenyewe. Wako watu wanaoweza kukaa maisha matakatifu. Wako wanaume ambao wanakaa muda mrefu. Kuna watu wanakaa miaka na miaka bila kushiriki hiki kitendo. So hii ni sentensi ambayo inawafanya watu wengi sana wasitoke kwenye ili shimo la uzinzi na uasherati. Unatamani kushinda uzinzi na uasherati, epuka hizi sentensi nne. Epuka hizi sentensi nne. Nimekuandikia vitabu kadha wa kadha vikusaidie. Kitabu kimoja kinaitwa Kuishi Bila Zinaa. Tafuta hichi kitabu, kitakusaidia sana. Mbinu za Kuacha Punyeto. Tafuta hichi kitabu, kitakusaidia sana. Lakini nimeandika kitabu kinaitwa Mtakatifu Aliyepo Duniani. Kuna watakatifu wako duniani. Hichi kitabu ni kizuri sana, kitafute, kitakusaidia sana. Nitafute kwenye WhatsApp yangu na nitakutumia vitabu hivi bure kabisa. Mpaka wakati mwingine, shalom.